Mtu yule yuko pale pale, wenzake wanaruka wanaingia kwa baraka zao, lakini wanajikuta uko pale pale, hakuna mahali unaposonga katika maisha yako. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba leo ninakutoa mahali pale umekwama. Labda umekaa pale kwa miaka 10, labda umekaa pale kwa miaka 20, labda umekaa pale kwa miaka 7, labda umekaa pale kwa miaka 25, lakini leo nimekuletea habari njema. Mahali wanadamu walipokuweka, siku ya leo Bwana anaenda kukuondoa. Siku ya leo Bwana anaenda kukuondoa mahali wanadamu walipokuweka. Siku ya Bwana anakuletea habari njema. Mungu wa mbinguni anaenda kukutoa. Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia uponyaji. Bwana anaenda kuachilia uponyaji. Uponyaji wako umefika. Uponyaji wako umefika. Uponyaji wako umefika. Uponyaji umefika. Pokea. Nimekwambia haijalishi ni miaka ngapi uliyokaa, haijalishi watu wanakuona vipi, haijalishi. Leo nakuletea habari njema, leo nakuletea habari njema. Mungu wa mbinguni anaenda kukuondoa. Yesu amefika sasa, malaika wake wameshuka, maji inaenda kutibuliwa, unaenda kuingizwa ndani. Hautakaa hapo tena, hautakaa hapo tena, hautakaa hapo tena. Katika kitabu ya Yohana Mtakatifu 5 kuna mtu ambaye alikuwa ameketi katika birika la Siloamu. Yesu akafika mahali pale. Alipofika mahali pale akumuuliza, unataka nini? Akasema kwamba ninataka nitoke nipone. Bwana akamwambia pokea uponyaji. Akamwambia pokea uponyaji. Umekaa sana mahali hapo. Mungu wa mbinguni anaenda kukuondoa kila roho ya watu waliokuwekea. Bwana majeshi anaenda kuondoa kila roho ya watu waliokuwekea. Bwana majeshi anaenda kukutoa. Wamekuchezea sana, wamekudharau sana ndani ya hii familia. Leo Bwana anaenda kukutoa mahali ulipokuweka, unatolewa mahali ulipokuweka, unatolewa. Bwana, mkono wa Bwana umeshuka, unaenda kuingia kwa baraka zako, unaenda kuingia kwa baraka zako, unaenda kuingia kwa baraka zako, unaenda kuingia kwa baraka zako. Fire ndio hiyo sasa, fire ndio hiyo sasa, fire ndio hiyo sasa. Moto wa Bwana ndio unaenda kuingia kwa baraka zako. Hawatakuchukia tena, watatafuta msaada kwako, watatafuta msaada kwako, watatafuta msaada kwako. Hawatakudharau tena, hawatakudharau tena, hawatakudharau tena, wala mume wako hatadharauliwa. Bwana anaenda kuachilia neema, milango Bwana anaenda kuifungua, milango ya baraka inaenda kufunguliwa. Tunamwingiza kwa hiyo birika, tunamwingiza mara ya kwanza, tunamwingiza mara ya pili, tunamwingiza mara ya tatu, tunamwingiza mara ya nne, ya tano kwa jina la Yesu, ya tano kwa jina la Yesu, ya sita kwa jina la Yesu, ya sita ingia ndani, ya sita ingia ndani, uponyaji wako umefika, ya saba na mwisho. Katika Yohana Mtakatifu 5 anasema, baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaikwea kwenda Yerusalemu. Hiyo ni Yohana Mtakatifu 5. Yes, baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda mlimani. Mstari wa pili watambia ya kwamba na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kibrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo maji, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Wakati wa baraka zako unapofika, kuna kizuizi kinachoamka maishani mwako. Wakati unajua kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika, utakuta kuna kitu kina cross, hiyo kitu inaondolewa, haifanyiki. Leo nimekuletea habari njema. Leo yule anayekuja kupita mbele yako ya baraka zako, Bwana mbinguni anaenda kumwondoa. Yule anayepita katika baraka zenu ndani ya hii familia, Bwana anaenda kuondoa. Bwana anaenda kumwondoa. Bwana anaenda kumwondoa. Bwana anaenda kumwondoa. Yule yote yule anayepita mbele yenu, aliyepita mbele yenu, anayepita mbele yenu, Bwana majeshi anasema kwamba basi amemaliza vita, basi amemaliza vita. Bwana anaenda kumpigania. Bwana anaenda kuingiza katika birika ya Siloamu. Bwana anaenda kuingiza kwa nini? Kwa baraka zenu. Familia hii inaenda kuingizwa kwa baraka zao. Familia hii inaenda kuingizwa kwa uponyaji wao. Kadarabashata yarababa radabasheteketerebabasaya matarababoyandomasekeminetiaraba indarabashentelina marikaya rikamanoirabashendo yerebasaya limatakadogomesemeshalaba rikababodoseleriki rata kama senta yarababa. Huyo mtu leo anaondolewa, huyo mtu anaondolewa, anayeweka kizuizi anaondolewa, anatolewa ndani ya maisha yao, anatolewa ndani ya familia hii, anatolewa ndani ya familia. Moto wa Bwana ndio umeshuka, uwezo wa Bwana ndio umeshuka. Ya kwanza fire ndio hiyo, ya pili fire ndio hiyo, ya tatu fire ndio hiyo, ya nne fire ndio hiyo, ya tano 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 fire ndio hiyo. Tunawasha moto ndani ya hii familia, naachilia upako wa Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia anointing ya Bwana. Malaika wa Mikaeli, malaika wa Gabrieli, Bwana anashukisha, Bwana anaachilia ndani ya hii familia. Hawatatea tena, hawataomboleza tena, hawatahuzunika tena. Mkono wa Bwana umeshuka, uwezo wa Bwana umeshuka, uwezo wa Bwana umeshuka. Tunatuma uponyaji ndani ya hii familia, ndani ya hii familia, uponyaji ndio huo, uponyaji wa Bwana, uponyaji wa Bwana. Fire ndio hiyo sasa, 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 fire ndio hiyo sasa. Bwana anasema kilio chako kimeisha, kilio chako kimeisha, kilio chako kimeisha, kilio kimeisha. Bwana ameona maombolezo, Bwana ameona maombolezo, Bwana ameona maombolezo. Unaingiza kwa baraka zako, waliochukua fedha zako, walioteka nyara mavuno yako, wanaachilia, wanaachilia baraka zako, wanaachilia baraka zako, wanaachilia baraka zako. Watakuona tena, hautakuona tena, hawatakuona tena. Kwa jina la Yesu fire, kwa jina la Yesu fire. Waliona kusimama, Bwana anaachilia neema, neema ya Bwana inakuwa juu yako, neema ya Bwana inakuwa juu yako, neema ya Bwana inakuwa juu yako. Bwana ananiambia kwamba katika maombi ya siku ya leo, Mungu anaenda kuachilia uponyaji ndani ya mke wako, uponyaji ndani ya mume wako, uponyaji ndani ya mke wako, uponyaji. Bwana anaenda kuachilia, Bwana anaenda kuachilia, Bwana kuingia kwa baraka, kwa baraka zenu ndio hizo. Pokea kwa jina la Yesu. Waliowazunguka Bwana anaenda kuondoa, waliowazunguka Bwana anaenda kuondoa, waliosimama ndani ya maisha yako Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana. Kwa jina la Yesu fire, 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 kwa jina la Yesu fire. Kuna mtu anaenda kuanza, kuna mtu anaenda kuanza, kuna mtu anaenda kuanza ndani ya hii familia sasa. Waliosimama kinyume, Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana, Bwana anaenda kupigana. Kwa jina la Yesu fire, kwa jina la Yesu fire, kwa jina la Yesu fire. Moto wa Bwana ndio huo, moto wa Bwana ndio huo. Watu wanaopigana familia, Bwana majeshi, yule mzee anaenda kuondoka, yule mzee anaenda kuondoka, yule mzee anaenda kuondoka, yule kizuizi anaondoka, yule kizuizi anaenda kuondoka. This is fire hiyo, Achilia moto waliosimama leo, tunaachilia moto waliopinga, leo tunaachilia moto. Haya ndio hiyo sasa, haya ndio hiyo sasa, haya ndio sasa, haya ndio hiyo sasa. Moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio.
Jina la Yesu. Wakamatwe watoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu natuma moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana ndani ya biashara. Natuma moto wa Bwana, naachilia deliverance ndani ya biashara, naachilia kibali ndani ya biashara. Aliingilia kati hiyo biashara, Bwana namkamata, Bwana namkamata, Bwana namkamata, Bwana namkamata. Fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, fire ndio hiyo. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, jina la Yesu kwa maisha yake. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha maisha yake, tunarejesha nyota yake, inaregeshwa. Fire! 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 Ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya tano fire. Kila aliyesimama ndani ya maisha yao leo anakamatwa, leo anakamatwa, leo anakamatwa. Waliosimama ndani ya hii familia leo wanakamatwa, leo wanakamatwa. Waliosimama
Wakamatwe kwa jina la Yesu.
wanakamatwa, wanakamatwa kwa jina la Yesu fire, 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 kwa jina la Yesu fire.
Fire! Wachomeke kwa jina la Yesu na waondoke. Wakamatwe kwa jina la Yesu. Wahame.
Tunaachilia moto. Fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, fire ndio hiyo. Hiyo mikono kubwa. Tunaachilia moto wa Bwana, natuma moto wa Bwana, achilia fire, ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya sita fire, ya sita fire, ya sita fire. Tunatuma moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Moto ndio huo sasa ndani ya familia. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya tano fire, ya sita fire, ya saba na mwisho katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila roho inayotumwa, oh makaido masopo lakapoposha tando ya limazita nilikaporesha sheto in the love moment of the Malaysia, tunaachilia moto, tunakamata hiyo miguu, tunakata hiyo miguu, tunakata hiyo miguu, tunakata hiyo miguu, hiyo miguu tunaikata, hiyo miguu tunaikata, tunaikata hiyo miguu, tunaishusha sasa, ya kwanza tunashusha, ya pili tunashusha, tunawapiga upofu, tunakata kiuno, kiuno tunakata, kiuno tunakata, tunakata hiyo kiuno, tunakata hiyo kiuno, tunakata hiyo kiuno. Ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya sita fire, ya sita fire, ya sita fire, ya sita fire. Na wao tunawaingiza ndani, tunawaingiza ndani, ndani ya hiyo jeneza, ndani ya hizo jeneza, tunawaingiza ndani, tunawaingiza ndani, tunawaingiza ndani, tunaingiza kwa kaburi, kwa kaburi tunawatumbukiza, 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 tunafinika, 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 tunafinika. Ya kwanza tunafinika, ya pili tunafinika, ya tatu tunafinika, ya nne tunafinika, ya tano tunafinika, ya sita tunafinika, ya saba na mwisho nayo katika
Jina la Yesu Kristo. Funguliwa macho.
Hii side ya huku sitaki mtu, nataka tu cameraman peke yake ama cameraman huku, lakini huko watu wote warudi huko. Simameni vizuri na ufungue moyo wako, naenda kukuingiza katika.
Baraka zako. Nisikize. Yesu alipofika kando ya ile birika, alikutana na mtu ambaye amekaa pale miaka 38. Na Yesu akamuuliza, unataka nini? Simameni kama watu wakubwa. Hii nafasi namwekea nani? Kwa mnaniogopa? Pengine nao jamani, mtayumba mpaka lini? Alifika pale akamuuliza, unataka nini? Akamwambia, Bwana, nimekaa hapo miaka 38. Wakati malaika wa Mungu anaposhuka kutibua maji, kuna watu wanaopita mbele yangu wanaingia ndani na wanapona wakienda. Lakini Bwana, tazama, mimi sina nguvu ya kuingia ndani ya hiyo birika. Umekaa ndani ya wokovu ile miaka uliyokaa, lakini kuna uwete ndani yako, hausongi mbele. Kuna uwete ndani yako, hausongi. Miaka 38 mtu yule alikuwa amelala kando ya birika, na pale na kulikuwa na baraka zake, ilikuwa inatumbukia ndani ya ile maji inapotibuliwa ili atoke pale akiwa amepona. Lakini alikuwa anashindwa, maana hakuwa na nguvu na uwezo wa kutumbukia ndani ya ile birika. Yesu alipofika pale akamuuliza maswali, akamwambia, e Bwana, ninataka kupona. Nimekaa hapa miaka 38, lakini malaika wa Bwana anaposhuka, maji inapotibuliwa, watu wanaingia. Kuna watu wanapita mbele yangu, wanaingia pale, wanatoka wakiwa wamepona, lakini mimi sina nguvu Bwana kuingia mahali pale. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Na mtu yule akatwika godoro na kaenda zake. Leo nimekuletea injili hii ya kwamba haijalishi ni miaka ngapi uliokaa, haijalishi ni miaka ngapi ambayo umehangaika, haijalishi wakati baraka zako zinapofika ni nini kinachoinuka maishani mwako, ni nini kinachoinuka kwa baraka zako kupinga baraka zako. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba unaenda kuingia katika ile birika na unatoka pale ukiwa mzima, unatoka pale familia yako ikifunguliwa, unatoka pale ukiimba haleluya, unatoka pale na kazi yako, unatoka pale na biashara yako. Leo nimekuletea injili ya kuingia ndani ya baraka zako. Leo nimekuletea injili ya kuingia ndani ya baraka zako. Hivi ninavyosema, Bwana ananifunulia kwamba kuna mama katika hii madhabahu na mume wake wamelia kwa muda mrefu, wakililia wapate mtoto, na Mungu ananiambia, siku sauti ya Bwana ikiniambia kwamba huu mwezi wa sita hautaisha, Bwana anaenda kuachilia ushuhuda. Mwanamke yule anaenda kushika ujauzito, mwanamke yule anaenda kushika ujauzito, anaenda kushika ujauzito. Na wakati utakaposhika ujauzito, Bwana ananiambia kwamba usichelewe, utafute sadaka, uje uombewe katika hii madhabahu, ulinzi kwa ajili ya baraka za mtoto huyo, asema Bwana wa majeshi. Leo Bwana yuko mahali hapa, yuko tayari kukulinda wewe, yuko tayari kukuingiza kwa baraka zako. Bwana ananifunulia kwamba kuna wamama katika hii madhabahu wanalia sana kwa ajili ya ndoa zao, na Mungu anasema ya kwamba leo Bwana anaenda kuwapumzisha kilio hicho, anaenda kuachilia kilio cha furaha. Ndoa yako Bwana anaenda kuirejesha. Bwana anasema kwamba hautalia tena, na vile Bwana anaponiongelesha ninakuona ukiwa umesimama na mume wako mahali uko, inamaanisha ndoa yako inaenda kurejeshwa, inamaanisha ndoa yako inatolewa kuzimu, inamaanisha Bwana anaenda kuchukua nafasi. Hautabaki jinsi ulivyo. Mkono wa Bwana ndio umeshuka sasa, uwezo wa Bwana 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 umeshuka sasa. Wale wanaolia kwa ndoa, Wale wanaolia kwa watoto, basi Bwana amewashokea. Watu wengine Bwana ananiambia kwamba Mungu anaenda kufungulisha milango ya kazi. Kuna kazi Bwana anaenda kuachilia, kuna kazi Bwana anaenda kuachilia. Bwana anaenda kufungulisha milango ya kazi. Mkono wa Bwana unashuka. Wale hawana kazi, Bwana anawapa kazi. Wale hawana watoto, Bwana anawapa watoto. Wale wanalia kwa ndoa, Bwana anaachilia amani. Mkono wa Bwana ndio huo sasa. Wale wanaonewa kwa kazi zao, Bwana anaenda kuachilia kibali. Pokea kwa jina la Yesu. Leo unaingia kwa baraka zako. Leo unaingia katika birika la Siloamu. Mungu anaenda kuachilia suluhisho maishani mwako. Suluhisho ya maisha yako Bwana anaachilia. Suluhisho ya maisha yako Bwana anaachilia. Ingia ndani ya hiyo birika na kuingiza kwa hiyo birika mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Fungua moyo wako wewe, uingie ndani ya baraka zako. Mara ya kwanza ninakuingiza kwa hiyo birika, ninakuingiza kwa hiyo birika. Inamaanisha unaingia kwa baraka zako, inamaanisha ndoa yako inakuwa revived, inamaanisha Mungu anakufungulia milango, inamaanisha Mungu anaenda kuachilia mtoto. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Leta shuhuda kwa hii madhabahu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ndio, pokea sasa. Ingia kwa baraka zako, ingia, hao wanaingia kwa baraka zao, ingia kwa baraka zako na kuingiza kwa baraka zako, na kuingiza mara ya kwanza, na kuingiza mara ya pili. Ingia kwa baraka zako mara ya tatu, ingia kwa baraka zako mara ya nne, ya tano, kwa jina la Yesu. Wale hawana watoto, Bwana anaachilia watoto, Bwana anaachilia watoto, Bwana anaachilia watoto, Bwana waachilia watoto. Wana wanalia kwa ndoa, ndoa yako inarejeshwa. Pokea mume wako huyo, pokea mume wako tena, pokea mume wako tena, pokea amani ya ndoa yako, amani ndani ya ndoa yako, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea sasa ndio hiyo. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Wale wanalia kwa kazi, kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Kazi ndio hiyo Bwana anaachilia. Chukua kazi yako ndio hiyo. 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 Wana wanalia kwa magonjwa, uponyaji ndio huo sasa. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni presha, haijalishi. Bwana uponyaji anaachilia. Bwana anaachilia uponyaji. Uponyaji ndio mara ya kwanza, uponyaji ndio mara ya pili, uponyaji ndio mara ya tatu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uponyaji mara ya nne. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Hiyo ni mara ya tano, mara ya sita fire, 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 ya sita fire. Hao wanapokea uponyaji. Hiyo ni mara ya sita, hiyo ni ya sita, hiyo ni ya saba. Pokea sasa, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia kwamba kuna watu wana biashara katika hii madhabahu, lakini biashara zao haziendelei, wamekuwa wakinyanyasika, wanauza lakini hawaoni fedha. Mkono wa Bwana umeshuka juu yako. Anayechukua fedha zako anakuachilia, anayechukua fedha zako anakuachilia, anakuachilia kwa jina la Yesu. Anaachilia fedha zako, anaachilia fedha zako, anaachilia fedha zako, anaachilia fedha zako, anaachilia fedha zako. Mara ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ya sita fire, ya sita fire, ya saba na mwisho katika
jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Hivyo ninamalizia na siregelei, na nikimalizia nafunga ibada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana likasema kwamba yote yamekwisha msalabani, dhambi zako zimesamehewa, uponyaji wako umefika, baraka zako zimefika, watoto wako ndo hao pokea. In the mighty name of Jesus. Bwana, umeniita kama nabii wako, ukasema ya kwamba nitamke nawe utatenda. Nami ninatamka kama nabii uliyeniita, na ninajua kwamba Bwana sikujiita, ni wewe uliyeniita. Na nitakalokuambia Bwana ni kwamba sikuandika application nilitumie, ni wewe Bwana uliyetaka kunitumia. Ukasema ya kwamba popote nitakapokanyaga na kulita jina lako, Mungu wa mbinguni utashuka na utajibu watu wako. Ninawaleta wanao hawa mikononi mwako, ninawatamkia baraka wanapoenda kuingia katika ile birika. Mungu wa mbinguni, tamanio la mioyo yao, wacha Mungu likakamilike. Kila chochote ambao wamekujia katika hii madhabahu, wacha watoke wakiwa na ushuhuda. Wacha Bwana ukafungulishe milango ya ajabu. Wacha neema yako Bwana ishuke. Wacha nguvu na uwezo wako Bwana zikatawale. Anasikia sauti ya Bwana ikiniambia kwamba mwezi wa sita, mwezi unaokuja, Mungu anasema kwamba hautafika, hautaisha. Gabriel na Agnes wataleta ushuhuda katika hii madhabahu.
Amen. Hallelujah.
Nasikia sauti ya mbinguni, Bwana ananiambia kwamba ameona kilio na maombolezo mlio nayo. Kuna wakati mnaketi chini mnajiuliza maswali, na Bwana anasema ya kwamba amewaona jinsi mnavyohuzunika, na Mungu anasema kwamba nimeona mawazo yenu, nami nimeshuka naenda kuwapigania, asema Bwana majeshi.
Amen.
Bwana anasema kwamba yoyote atakayejaribu kupita mbele ya baraka zenu, Mungu wa mbinguni anaenda kumweka chini.
Amen.
Anasema kwamba msikilize mimi Mungu wako niliyekuleta katika hii madhabahu, nimekuleta ndani ya madhabahu huu nikiwa na sababu. Na Mungu anasema kwamba hatakubali atukanwe, anasema imetosha. Na Mungu anasema kwamba mwezi wa sita hautaisha, kuna ushuhuda Bwana anaenda kuachilia.
Amina.
Kilio chenu Bwana amekiondoa. Na kama uko mahali hapa, naomba wasonge mbele ili Mungu mapenzi yake yakamilike.
Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Masia anapenda. No, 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 no. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Masia anapendeza. Na nasikia sauti ya Bwana ikiniambia kwamba kuna simu ambayo umeenda kupokea, na hiyo simu ni simu ya kazi. Mungu anaenda kuondoa machozi na huzuni. Anasema kwamba sikuwaleta kwa hii madhabahu bure. Mungu anasema kwamba ushuhuda anaenda kuachilia kwenu ni mkubwa.
Amen.
Na Bwana anasema kwamba anaenda kushangaza hata familia zenu.
Amen.
Na Bwana anasema kwamba chochote kilichochukuliwa kwenu, Mungu wa mbinguni anaenda kukiachilia siku ya leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Bwana, nimetamka kama nabii. Ni wewe Bwana uliyemtuma nitamke mambo haya.
Ndio Bwana.
Si kwamba ni mawazo yangu ama ni akili zangu, ni wewe Mungu. Nami ninakuomba kusema kwamba chochote nitatamka wewe Mungu umekikamilisha.
Ndio Bwana.
Mimi ni mjumbe tu, lakini utakayetenda ni wewe mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Basi baraka zao wazipokee.
Yes.
Baraka zao wazipokee.
Yes.
Baraka zao wazipokee.
Okay.
Yeyote yule anayepita mbele yao wakati baraka zinapofika, ninamwondoa kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayepita mbele yao kuzuia baraka zao.
Yesu, naachilia upanga wa Mikaeli, naachilia malaika wa Gabrieli sasa apigane, naachilia Gabrieli apigane, malaika wa Mikaeli na Gabrieli wapigane hizi vita, wapigane hizi vita.
Ya malaika wako Yesu. Ya malaika ya malaika wako Yesu.
Yule anayepita mbele yao, yule mzee mrefu apitaye mbele yao, anayenyakua baraka zao, leo ninamwondoa mara ya tatu, leo ninamwondoa mara ya nne, leo ninamwondoa mara ya tano. Kwa jina la Yesu, moto wa Bwana, natuma moto pale mahali anapoenda akifanya vituko kwa ajili ya wawili hawa, na wanyang'anya, na watoa, na watoa, na watoa, ninawatoa mahali waliwekwa, mahali waliwekwa, ninawatoa, ninawatoa. Ya kwanza ndio hiyo, ya pili ndio hiyo, ya tatu kwa jina la Yesu, ya tatu kwa jina la Yesu. Ninawatoa sasa, ninawatoa sasa, ninawatoa sasa, ninawatoa sasa, mahali alipowekwa, mahali alipowekwa, ndio hao wanatolewa, ndio hao wanatolewa, ndio hao wanatolewa. Fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, kwenye madhabahu ya yule mzee, ninatuma moto, ninatuma moto mahali wanaenda kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya familia hii. Moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio. Kila mitego walioitega inateguliwa, ndio hiyo, ndio hiyo inateguliwa, inateguliwa, ndio hiyo. Ya kwanza fire hiyo, ya pili fire hiyo, ya tatu fire hiyo. Mahali walipowekwa leo tunawaondoa, leo tunawaondoa, leo tunawaondoa, leo tunawaondoa, leo tunawaondoa.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninaachilia malaika wa Gabriel na malaika wa Mikaeli.
Achilia malaika wako Yesu.
Malaika Gabriel na Mikaeli anaenda kuingia katika maisha ya wawili hawa, anaenda kuingia ndani ya hii ndoa. Hii ndoa hii itakuwa kumbukumbu ya kila moja. Hii ndoa itakuwa ushuhuda dunia nzima. Hii ndoa itakuwa ushuhuda Mombasa nzima. Mahali huko walipofungishwa ndoa itakuwa ushuhuda. Bwana anaenda kuachilia ushuhuda. Ushuhuda utaenda wao. Pokea kwa jina la Yesu. Lakawareshepayanda radeshekepeyandomaza malada doko manine fasa rekapapoende ya masaya lemesikitayero nekemanda weremosubi yekoma.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana anaenda kuachilia ushuhuda.
Haleluya.
Ushuhuda utabeba wengi kuwaleta, wengi watakimbilia kwa ajili ya wawili hawa.
Oh Yesu. Ndio Yesu. Yesu.
Yes, akando ya rababasaya, yule mzee anaondolewa, yule mzee anaondoka, anaondoka, ndio huyo katikati yao.
Haleluya.
Tunamfyeka yule mzee, tunamfyeka yule mzee, tunamfyeka yule mzee. Ndio hiyo sasa anatolewa, ndio hiyo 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 anatolewa, anatolewa mzee, mzee anatolewa, anaondolewa, anaondolewa, anaondolewa. Ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, kwa jina la Yesu. Mara ya tano hiyo, ya tano ndio hiyo, ya tano ndio hiyo, ya sita fire, kwa jina la Yesu. Hiyo ni mara ya sita, hiyo ni mara ya sita, hiyo ni mara ya sita. Yesu baada ya mwisho, pokea
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mungu ametenda.
Na wabariki na watoto, na wabariki na watoto kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Aliyelani tumbo yake na alaniwe. Aliyelani tumbo yake, hii laana nairegesha kwake, nairegesha kwake, nairegesha kwake, nairegesha kwake, nairegesha.
Rejesha. Rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha kwa jina la Yesu. Asante.
Aliyechukua baraka zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, baraka zake zinarejeshwa.
Regeshwe.
Watu watakosa amani mahali wako, atafutwe, apewe kazi kwa jina la Yesu.
Tafutwe. Haleluya. Kwa jina lako Yesu.
Kila magonjwa
Ondoka kwa jina la Yesu.
mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Bwana ananifunulia kuna mguu ambao unamletea shida kwa jina la Yesu.
Juu. Weka mkono wako juu. Tunaenda kuingia, nitapoingia wewe Bwana, tunaingia ndani ya birika hii. Wewe unajua ni nini haswa kinachokusumbua. Na Mungu wa mbinguni anaenda kuingiza, utahisi kuna nguvu za ajabu zinakushukia. Ndio hivyo Bwana anaachilia ushuhuda kwako. Meweka nini hiyo maji? Hiyo maji niachie mimi. Mbona iko uchungu? Simameni vizuri. Hii nafasi nani na nikimaliza hapo nimemaliza. Nakwambia kabisa naomba msamaha. When I'm done here, I'm done. When I'm say I'm done, I'm done. I'm done. Unapoenda kuingizwa katika birika hilo, Bwana anaenda kutoa mahali. Kuna watu watafunga macho lakini wataona mwangaza utawapiga, mwangaza mkali. Kuna watu watakuwa wamefunga macho lakini watajikuta wameinuliwa, wamewekwa mahali kwingine. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuhitaji. Mimi ni mkosaji, mimi ni mtenda dhambi, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, niandike majina yangu katika kitabu cha uzima, Futa majina yangu katika kitabu cha mauti.
Mimi ni mtenda dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Nisamehe makosa yangu. Niandike majina yangu katika kitabu cha uzima. Futa majina yangu Katika kitabu cha mauti.
Siku ya leo, Bwana, naomba uniingize katika lile birika.
Siku ya leo, Bwana, Naomba uniingize katika ile birika.
Unajua ni nini ninachohangaika nacho?
Ni nini ninachohangaika nacho?
Unajua Bwana, nimekaa mahali hapa nimechoka.
Unajua Bwana, nimekaa mahali hapa nimechoka.
Bwana anajua kwamba ni wapi umekaa. Bwana anajua kwamba umekaa katika umaskini. Bwana anajua kwamba umekaa kwa mahangaiko. Bwana anajua kwamba umekaa kwa magonjwa. Bwana anajua kwamba umekaa kwa kutafuta mtoto. Na Bwana wa mbinguni anasema kwamba kuna ushuhuda katika hii madhabahu unaenda kuletwa.
Ndio Bwana.
Kuna watu Bwana anaenda kuwapa watoto. Kuna watu Bwana anaenda kufungua milango ya kazi.
Yes.
Kuna watu wanaenda kupokea uponyaji kwa hii madhabahu siku ya leo.
Ndio Bwana.
Rabashaka pahelo bazuki laka paendo rede bozini shamanta indarabo kukupu yando mazuki shalando manikita rabo kupu yendo vansi mishara dadoni indalabo koma mashente linamoni yele manoro indareka tendo yele mazuki nikina na monianda. Wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, wewe ni mtakatifu wa takatifu. Umeniita kama nabii wako katika hii madhabahu. Bwana, niko tayari. Ukasema kwamba umeniregesha katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya watu wako, mtakatifu wa rehema. Ukanipoteza macho, nikakuuliza Bwana ni kwa nini? Ukasema ninakuchezea, unataka kunitumia. Nikakwambia Bwana niko mdogo, nitadharauliwa, lakini kumbuka uliniambia si kwa nguvu zangu bali ni uwezo wako. Popote nitakapotamka na utatenda, nitaingia nao, nitakanyaga nao, baraka zako zitamulika. Basi ninawaleta wanao hawa mikononi mwako, ninawaleta watoto wako hawa wakiwa wamefungua mioyo yao na kunyenyekea. Ninapoenda kuwaingiza katika lile birika la Siloamu, mwana wa damu, shuka nao. Uwepo wako Bwana ushuke wa ajabu. Watu wako Baba wafunguliwe hawa, wamelia kwa muda mrefu, wameomboleza kwa muda mrefu. Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, umesikia kilio, umesikia maombolezo. Bwana ameona maombolezo yako. Mkono wa Bwana ndio umeshuka sasa. Uwezo wa Bwana ndio umeshuka sasa. Uwezo wa Bwana ndio umeshuka juu ya maisha yako. Bwana anakamilisha tamanio la moyo wako. Bwana anakamilisha tamanio la moyo wako. Ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Inawaingiza kwa birika mara ya kwanza, inawaingiza kwa birika la Siloamu mara ya pili, kwa jina la Yesu. Hiyo ni mara ya pili, hiyo ni mara ya pili, hiyo ni mara ya pili. Kuna watu Bwana anawatembelea, kuna watu Mungu anawatembelea. Hiyo ni mara ya pili sasa. Watu wanaingia katika baraka zao, wanatumbukia katika birika hilo la Siloamu. Malaika wa Bwana ametumbua maji, ingia kwa baraka zako. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Bwana anakuingiza Baraka zako. Bwana anakuingiza kwa baraka zako, unaingia katika hiyo birika la baraka. Bwana anakuingia kwa hiyo, anakuingiza kwa hiyo birika. Huyo ni wa kwanza, huyo Bwana anakuingiza kwa baraka zake kwa jina la Yesu. Ndio hiyo mara ya kwanza hiyo, hiyo ni wa kwanza. Bwana amemshukia, Bwana amemshukia, hauwezi zuia. Ukizuia wewe zuia baraka zako, mimi nihusu hiyo. Mkono wa Bwana ndio umeshuka, uwezo wa Bwana ndio umeshuka, uwezo wa Bwana ndio umeshuka. Mara ya kwanza ndio wanaingia, wanaingia kwa baraka zao, wanaingia kwa baraka zao, wanatolewa kuzimu hao, wanatolewa kuzimu hao. Hiyo ni mara ya pili, wanatolewa kuzimu mara ya pili. Bwana ndio hiyo sasa fanya, wanatolewa kuzimu hao, wanatolewa kuzimu hao. Bwana anawatoa, anawaingiza katika birika hilo, wanatumbukia kwa hiyo birika, wanafurahi. Hao hawatapatikana tena, ndio wao wanaenda. Hiyo ni mara ya tatu wanaenda. Mara ya nne ndio hiyo fire. Wanaingia kwa baraka zao, wanaingia kwa baraka zao, wanaingia kwa baraka zao, wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanatumbukia ndani ya baraka zao, ndani ya baraka zao, wanatumbukia ndani. Hiyo ni mara ya tatu, wanatumbukia ndani. Hiyo ni mara ya nne. Kwa jina la Yesu ndio hautaweza zuia. Ukizuia unazuia baraka zako, ukizuia unazuia baraka zako. Mkono wa Bwana ndio umegusa, mkono wa Bwana umewagusa. Wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanaingia kwa baraka zako, wanaingia kwa baraka zao. Birika la Siloamu, maji imetibuliwa, maji imetibuliwa, maji imetibuliwa, maji imetubuliwa. Penya wewe, penya, penya sasa kwa jina la Yesu, penya sasa kwa jina la Yesu, penya sasa kwa jina la Yesu, penya sasa kwa jina la Yesu. Ingia ndani ya baraka zako. Hiyo ni mara ya nne. Ingia ndani ya baraka zako wewe. Hiyo ni mara ya nne hiyo. Ya tano penya, ya tano penya, ya tano penya. Ingia kwa ile birika, ingia, ingia, peleke baraka zako, ingia kwa baraka zako. Hiyo ni mara ya tano. Ingia kwa baraka zako. Hiyo ni mara ya tano. Penya, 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 penya kwa baraka zako, ingia kwa baraka zako, ingia kwa baraka zako, ingia, ingia, ingia wewe, ingia, ingia kwa baraka zako. Hiyo ni mara ya tano. Mara ya sita, bado moja peke yake, bado moja peke yake. Hiyo ni mara ya sita. Watu wanaingia, ndoa zao zinafunguliwa, amani inapatikana, upendo wa kwanza unarejeshwa, magonjwa inaondolewa, watu wanapata kazi, watu wanapata kazi. Bwana anaachilia kibali, kibali ndio hiyo ya kupata kazi, ndio hiyo ya kuingia kwa kazi, ndio hiyo ya kuingia kwa biashara, ndio hiyo kibali. Bwana anaachilia kibali, Bwana anaachilia. Penya kwa baraka zako, penya kwa baraka zako. Huyo bosi wako anayekuonea hatakuonea tena, hatakuonea tena. Bwana anaachilia kibali, Bwana anaachilia kibali, Bwana anaachilia kibali. Kibali ya Bwana ndio hiyo, kibali ndio hiyo sasa, kibali ndio hiyo sasa, kibali ndio hiyo sasa, kibali ya Bwana ndio hiyo, kibali ya Bwana ndio hiyo, kibali ya Bwana ndio hiyo, kibali ya Bwana ndio hiyo. Fire ndio ya kwanza, ya pili fire ndio hiyo. Ingia mara ya tatu, ingia mara ya nne, ya tano kwa jina la Yesu, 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 ya sita kwa jina la Yesu. Ndio hiyo bado moja, ndio hiyo bado moja. Hiyo ni mara ya sita, tunamalizia. Hiyo ni mara ya sita, tunamalizia. Hiyo ni mara ya sita, tunamalizia, tunamalizia. Wanafunguliwa, wanaingia kwa baraka zao, wanaingia hao, wanatumbukia. Huyo anaingia kwa baraka zake, huyo anaingia kwa baraka zake, huyo anaingia kwa hiyo birika, anaingia anaogelea. Hiyo sasa anaingia ya saba na mwisho hiyo.
Jesus name. Ninaamini umenichora kiganjani mwako, ulikonani umeniweka, uliko sawa. Oh, ninaamini umenichora kiganjani
Iliyowekwa kinyume na mtoto huyu, hii magano iliyowekwa kinyume na maisha yake inakatika, inavunjika. Kwa jina la Yesu. Haijalishi waliweka mtoto wapi, haijalishi walimkonekti wapi, Bwana, ninatuma mkono wako, ninatuma mkono wako wenye nguvu, ninatuma mkono wako wenye mamlaka kwa ajili ya mtoto huyo. Hiyo magano tunaibomoa, hiyo magano tunaikata, hiyo magano tunaivunja, hiyo magano tunaivunja, hiyo magano tunaivunja kwa jina la Yesu tunavunja hiyo magano, tunaivunja hiyo magano, tunaivunja magano yao, tunaivunja. Kamata sasa, tunawasha moto, naachilie moto wa Bwana, moto wa Bwana ndio hiyo, hiyo roho ya kuzimu tunairegesha, tunairegesha kuzimu, tunairegesha kuzimu, kila kazi zao, kila mipango yao leo tumeikamata, tunakamata kazi zao, tunakamata kazi zao, kazi za kuzimu tunawashilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto mahali walipomweka, ninatuma moto, moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio, moto wa Bwana ndio, ninamtoa, ninamtoa kwa mikono yao, ninamtoa kwa mikono yao, ninamtoa kwa mikono yao. Fire ndio hiyo, fire ndio hiyo sasa, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya sita fire, ya sita fire, fire ndio hiyo, fire kuzimu, ufunguo umetolewa. Nasema Bwana, ulishika kuzimu, ukatoa ufunguo, ufunguo wa mamlaka. Leo Baba, ninatoa mtoto huyo, umenipa ufunguo wa kumchomoa mahali alipowekwa, mahali amekonektiwa, alikonektiwa na wanadamu. Leo tunakata hiyo connection, tunakata hiyo connection, tunakata hiyo connection, ninamtoa kuzimu, ninamtoa kuzimu, ninamtoa kwa mikono yao, kwa mikono yao namtoa, ninampanda kwa hii madhabahu, ninampanda kwa hii madhabahu, ninampanda kwa hii madhabahu, ninampanda kwa hii madhabahu. Ya kwanza ndio hiyo, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ndio hiyo fire, ndio hiyo sasa, ninamchomoa mahali alimweka, ninamtoa, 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 ninamtoa kwa jina la Yesu. Moto ndio huo, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu. Watafute runinga zao wasimuone, namchovya kwa damu ya Yesu Kristo, nampanda kwa hii madhabahu, panda kwa hii madhabahu kuanzia leo, kuanzia leo, nampanda kwa hii madhabahu, nampanda kwa hii madhabahu na katika
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Funguliwa macho wacha. Lakini wakati ulipofika, jogoo lilipowika, Petro alimkana Yesu, akamwambia, akaulizwa, akamwambia simjui. Kuna watu katika madhabahu ya Bwana ambao wamemkana Kristo, wanaokoka wakiingia katika madhabahu ya Bwana, wakifika nje hawatambuliki kwamba wameokoka.
Choma. What's that?
Bwana anasema kwamba ukinikana mimi nitakukana tu.
And
Nikubali niingie maishani mwako, nitengeneze maisha yako, sema Mungu wa majeshi. Utakaponikubali mimi hautalia tena, asema Bwana. Mwanadamu kamkana Mungu wake, hiyo ilikuwa historia. Oh, mwanadamu kamkana Mungu wake. Jogoo lilipowika, Petro alimkana Yesu. Alipoulizwa, unamjua huyu? Simjui. Alimkana mara tatu.
Haina labda haina bundles.
Yesu akageuka akamwangalia Petro.
Haya.
Na Bwana alikuwa amesema kwamba utanikana Petro wakati unafika. Petro akamwahidi Mungu wa Yesu kwamba sitakukana.
Ni kama haina bundles mikate.
Kuna baadhi ya watu walikuwa katika madhabahu mwa Bwana wanamtumikia Mungu, lakini wanaokoka inapofika Sunday.
Sunday peke yake ndio wanaokoka. Wiki yote mpaka Saturday wao si Wakristo. Na Bwana anaambia kwamba nikubali mimi nami nitakushangaza, sema Bwana.
Sinaenda kwengine.
Mungu anasema kwamba utakapokubali madhabahu yangu umenikubali mimi, nami nitakushangaza.
Inabidi wanitupa kamera.
Bwana majeshi asema mkubali yeye ili akushangaze maishani mwako, asema Mungu wangu. Jina la Yesu, naachilia nguvu na uwezo maishani mwake. I release anointing and favor upon his life in Jesus name. Na roho ya kuchanganyikiwa naiondoa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Tuma moto. Naachilia uwezo wa Bwana. Hii tumbo naitakasa kuanzia leo. Kuanzia leo. Kila chochote walichokipanda ndani ya kizazi chake nakiondoa. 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 Ya nne, tano, sita. Jina la Yesu. Saba. Pokea baraka zako. Yaani vichunguze.
Shika.
Tapambana na wewe tena. Ndio utaniambia vizuri umefungwa wapi. Kwa jina la Yesu. Na waka mafuta hii kwa mtoto huyu. Kilicho ndani Bwana kilipokee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watafute wasimuone, watafute huduma wasipate, maadui na wapigwe upofu. Mtoto huyu ahubiri Injili. Nampanda katika hii madhabahu. Tunampanda mara ya pili kwa hii madhabahu kwa jina la Yesu. Kwa hii madhabahu mara ya tatu, ya nne kwa jina la Yesu. Naika kibali kutoka kwa Bwana. Kibali yako Bwana ishuke kwa mtoto huyu. Neno lako lijae ndani yake.